Mawili. Kuna kamanda wake mmoja ambaye alimwambia kwamba ondoka, utauawa. Ondoka, chagua mawili, ukiendelea kukaa hapo utakufa. Sasa wewe chagua mawili, uondoke, ukimbie, uende uhamishoni. Na wanasema kwamba kwenda kule Belarus sio kwamba eti Urusi ndiyo ile plani aende kule, manake yeye mwenyewe kutokana na jinsi uasi aliofanya, manake alikosea, ikabidi yeye mwenyewe ndiye alisema kwamba nataka niondoke nikapumzike, niende Belarus. Sasa ile kitendo cha kwamba eti Putin alimsamehe kinafiki. Na ndio maana yule jamaa alipoenda Belarus, wakati wa kurudi kutoka Belarus ili aje Moscow, ndio hiyo ndege inapata ajali. Na inasemekana ile ndege iliwekewa kilipuzi mle mle ndani ya ndege kabla haijaondoka.
Kama bomu hivi.
Eh, kama bomu. Na ndio maana naambia yule muone alimwambia huyo mtu asirudi huku. Sasa naambia kile kikosi cha Wagner kilitengenezwa, alafu sheria yake ni kwamba haina access ya kuoperate kwenye eneo la Urusi. Yaani ile ilitengenezwa kwa lengo la kuoperate nchi ambazo Urusi inataka ziendee au nchi ambazo Urusi inataka iwekeze nini kiuchumi, yaani kwenye mashirika ya mataifa Urusi. Ndio maana Urusi walisema kwamba hawatatumia wanajeshi wa ndani wa serikali, watatumia wanajeshi iliyotengenezwa ya kampuni kama kampuni ya mtu binafsi. Na ndio maana Urusi kuna baadhi ya kesi zingine za Wagner wakipelekewa wanakataa, wanasema kwamba hiyo jeshi hiyo sio jeshi letu, hiyo ni jeshi ambayo sisi tumeipa tenda. Unaona? Wao wenyewe wanakataa, wanasema kwamba Wagner kuna sheria ambayo ilitengenezwa na wakaiwekea. Kwa hiyo wenyewe Urusi wanaipa kama support, yani kama kampuni ya mtu kama huyo nani huyo Prigozhin huyo. Hii sasa ndio plan ilivyokuwa, na ndio maana ile Wagner ni plan ya Urusi, na wakishamaliza kufanya mission zao, ile naye itakuja kumalizwa, watakuja kuimaliza kiurahisi tu vizuri tu, na hakuna mtu ambaye atasikia tena Wagner ilienda wapi.
Ni kweli watakuja kuimaliza kirahisi kama ulivyosema. Na mimi naamini kwamba ili kundi Vladimir Putin alitaki na ili kundi tayari limeshachafuka kama kiongozi mkuu ambaye ndo Prigozhin mwenyewe ameuawa. Maana ni kwamba hata wale wanajeshi wake pia wanatakiwa wafutwe. Na mpango uliopo wa sasa ni kwamba Urusi amewaalika wanajeshi wa Wagner kujiunga na jeshi la Urusi, lakini pia watakula kiapo kuilinda Urusi. Hii ni wazi kwamba kumbe kiapo cha Wagner sio kupigania maslahi ya Urusi moja kwa moja, lakini sasa hivi watakapojiunga na jeshi la Urusi watakula kiapo cha kuilinda Urusi. Na lazima Wagner ifutwe, kwa sababu tayari kiongozi wao ambao walikuwa wanamtii wanamuongoza tayari ameshakufa. Kwa hiyo wewe nani Obugo?
Hey.
Unaamini kwamba Vladimir Putin ndo kamuua Prigozhin?
200%.
200%. Na je, hao wanaosema kama Marekani ndio wamehusika na kifo cha Prigozhin hao na wachukuliaje?
Yaani ni kwamba Marekani pale tu anataka aonekane, kwa sababu Marekani walikuwa wameshasema kwamba walikuwa wanaituhumu Urusi kwamba ndio husika kumuua huyo jamaa.
Wamesema hivyo.
Wakawa wanakanusha kwa sababu chanzo cha kifo cha jamaa yule hakijajulikana kimetokea wapi, lakini ile ndege inavyoonekana ni kwamba ililipuliwa. Alafu kitu kingine ni kwamba hata kiongozi wa Wagner aliyebaki sasa hivi ambaye amechukua nafasi ya Prigozhin alisema kwamba na mimi naye sijajua kesho yangu itakuwaje. Alisema juzi hapa. Lakini hata hivyo shirika la usalama wa Urusi waliwahi kumwambia yule Prigozhin, wakamwambia kwamba walisema kwamba yule ni maiti anayetembea, kwa hiyo hawezi akatusumbua yule.
Nani KGB hao?
KGB waliwahi kuongea hilo jambo, akasema yule ni maiti anayetembea, kwa hiyo hawezi akatusumbua. Kwa sababu gani? Hana nguvu yoyote na hana mamlaka yoyote bila sisi, kwa sababu sisi ndio tunampa kizuizi na tunampa silaha. Sasa unaweza yani kana kwamba wewe unatoka nje alafu unalipua nyumba ambako kuna chakula. Kwa hiyo asingeweza kuipindua Urusi, asingeweza hata kwa dawa.
Sasa Obugo,
Hey.
unahisi kwa Prigozhin kuuawa kwa sababu amefanya kazi kubwa sana Syria, kazi kubwa sana Libya, kazi kubwa sana Afrika Kati, Burkina Faso, Mali, tunaona Niger, tunaona Venezuela, operation ya Crimea.
Unajua iko hivi, unasikia nani Mpoki? Wanajeshi wale wa Wagner wanasema kwamba sio civilian wa Urusi. Hiyo ndio mambo ambayo takiwa ujue. Na kama ni civilian wa Urusi ni wale ambao wamebii addict, yani wale tuseme kwamba wale ambao wana kesi tunasema ni prisoner. Unaona? Ndio maana yule jamaa alichukua wale wanaoitwa prisoner, wale wenye kesi. Yaani wewe ukiwa na kesi, kwa sababu alikuwa anaambiwa hivi, Ukiwa na kesi utapigana labda miaka 2 au miaka 3 utaitumikia Wagner, alafu baadaye tutakuachia huru, utarudi nyumbani. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale ni sawa na watu ambao wako jela, na ndio maana itakuwa ni vigumu yeye kuondoka. Maana yake ukiondoka jeshini bila kutimiza zile sheria ambazo walikuwa wamekuwekea, huwezi ukarudi ukiwa hai.
Kwa wale wafungwa wale, kwa ndio maana wameambiwa wakajiunga na jeshi la Urusi, wale wafungwa wale.
Na ndio maana wanasema kwamba hata Watanzania wapo ambao wako kwenye Wagner. Kuna jamaa mmoja alifariki juzi na Mzambia mmoja hivi ameletwa majuzi hapo. Yaani Wagner ni wanajeshi ambao wanajumuisha vijana kutoka sehemu nyingi za dunia ambao wanasema kwamba ni suspect. Yaani kwa mfano wale wafungwa, na ndio maana pia Prigozhin alianza kampeni kutembea kwenye magereza. Alianza kuhamasisha kutoka kwenye magereza, anachukua wale wafungwa anawapa training siku 21, baadaye anapewa silaha anapelekwa Ukraine. Na ndio maana anasema kwamba mauaji yaliyofanyika Bakhmut wamekufa Wagner wengi mpaka ikafika hatua yule jamaa ikabidi harudishe jeshi nyuma. Akasema kwamba hakuna haja tena kupigana hii vita kwa sababu wanajeshi wanakufa wengi. Manake wengi hawakuwa be trained. Wanasema kwamba wanajeshi ambao ni be trained hawezi wakafa watu 21,000 kwenye vita ya eneo moja, au tuseme kwamba vita ya mji mmoja, ya kugombania mji mmoja. Hiyo ni kitu ambacho ni ngumu, kwa sababu wanasema Bakhmut wamekufa wanajeshi zaidi ya 20,000 wa Wagner, ambao wachambuzi wanasema kwamba wanajeshi ambao wame trained hawezi wakafa idadi hiyo yote. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale ni watu ambao walikuwa wanachukuliwa na trainiwa, wanatengenezwa alafu wanapelekwa. Na ndio maana Urusi walisema kwamba ile sio vita, ile ni operation.
Sio vita.
Maana yake wanasema kwamba wanaotumiwa pale sio wanajeshi ambao ni elite army kutoka Russia. Na kama ni elite army ni wachache sana ambao wako mle ndani ya jeshi. Na ndio maana nikakwambia kwamba idadi ya wanajeshi wa Russia waliokufa Ukraine hata 100 hawafiki.
Hata 100 hawafiki.
Hata 100 hawafiki.
Kwa jeshi kamili liko Urusi.
Jeshi kamili liko Urusi, na ndio hao wa Chechnya hao. Na ndio maana wale wa Wagner wakitaka kuwamaliza, si ni kupata tu misaada na silaha.
Obuko, unahisi Wagner wataendelea kuwepo au na wenyewe pia ni suspect?
Wagner wataendelea kuwepo kwa mission. Hawataendelea kuwepo ndani ya Urusi, wataendelea kuwepo kwa mission. Utaendelea kuwasikia nje tu ya Urusi, sio ndani. Utawasikia Ukraine, utawasikia Mali, utawasikia Niger, utawasikia Mashariki ya Kati, utaisikia maeneo mengi, lakini hautaisikia Wagner ndani ya Urusi. Hata ikitokea vita leo, ile ni mission na ni kundi iliyotengenezwa kwa lengo la kuisaidia Urusi kuspread propaganda zake. Sio kwamba eti imetengenezwa kwa lengo la kuiweka ndani Urusi. Na ndio maana ngoja nikupe mfano mmoja. Na mtu mmoja anaitwa Al-Bashir, kama ulimsikia yule rais wa Sudan Kaskazini.
Ya Bashir, ya.
Kilichosababisha akapinduliwa madarakani, unajua ilikuwa ni nini?
Shida nini?
Ni kwamba wale makamanda wanaopigana sasa hivi, unaona?
Wale makamanda wawili wale.
Wale makamanda wawili, mmoja unaambiwa kwamba alikuwa kamanda la wale waasi waliokuwa wanaitwa Janjaweed.
Ya Janjaweed.
Mmoja alikuwa ni kamanda la jeshi la serikali. Mwaka 2013, kitu kama hicho, 13, 12, Al-Bashir aliamua kuichukua wale waasi baada ya Sudan Kusini kupata uhuru. Akawaingiza ndani ya jeshi kwa sababu alipromise kwamba nitawafanyeje, nitawaingiza ndani ya jeshi mkishamaliza kutimiza malengo yangu. Alipowaingiza ndani ya jeshi,
Janjaweed hao, Janjaweed hao.
Janjaweed, na wanasema walikuwa wanapiganaji zaidi ya 400,000. Unaona? Walipoingiza ndani ya jeshi na yule kamanda wao, wakawa wamepewa kitengo. Hao makamanda wawili wakakubaliana, wakampindua Al-Bashir, wakamuondoa, wakiwa wamekubaliana kwamba huyu tukishamtoa tutagawana madaraka.
Okay.
Baada ya kumtoa Al-Bashir na kumpeleka gerezani, kila mmoja akawa anataka yeye ndiye awe mkuu wa majeshi. Kwa sababu ukiangalia ndani ya jeshi kuna makundi mawili tofauti. Sasa matokeo yake jeshi likagawanyika.
Wana kamanda wao. Sasa wale wajanjawid sasa ndio wanaitwa waasi sasa wa Sudan. Wale wanaitwa sijui NTK, sijui NTK. Wale ndio jeshi la serikali sasa. Na ndio maana sasa wale wanasemaje, wewe huwezi kuchukua serikali kwa kwanza wewe ni mwasi. Wewe tumekuingiza tu, tumekukaribisha. Sasa anaambia, kumbe unijui, mimi ndio sasa nakuzidi.
Oho.
Sasa ngoja tupigane tuchapane mpaka atakaye choka, huyo ndiye atakaye shinda, huyo mwenyekiti wa serikali ndiye atakaye kula nyama. Na ndio maana hata ule mgogoro wa Sudan kaskazini ile ni ngumu kuisolve mpaka leo.
Obugo,
Hey,
Vladimir Putin anaweza akashinda dhidi ya Marekani kwenye vita vya kiuchumi, kisiasa na hivyo, unahisi anaweza akashinda?
Mimi nasema kwamba kuhusiana na masuala ya vita kiuchumi, unajua Russia nao wanataka kuuza na wanataka maendeleo, na Marekani nao anataka maendeleo, unaona? Sasa Marekani ameshagundua kwamba ana maadui wengi. Sasa anachofanya, slogan ambazo anatumia Marekani ni slogan ambazo hata kwa macho ya kawaida, kwa mtu ambaye ni mtaalamu wa kiuchumi, ni slogan ambayo mwisho wa siku itafika sehemu Marekani atakwama. Unaona? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano yale mataifa ya kibepari ambayo yanasemekana na tayari yameshapandikiziwa na hata wengi wa Afrika na Asia wanajua kwamba haya ni mataifa ya kinyonyaji. Ukiangalia kwa sasa hivi ni kwamba huyu nani huyu Marekani huyu anawasapoti watu ambao hata ukiangalia mashirika wake wengi sana wanapigwa vita sehemu nyingi sana za dunia. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ukiangalia Urusi hakuna kitu ambacho anakihitaji kutoka Ulaya. Na Urusi hakuna kitu ambacho anakihitaji kutoka Afrika. Unaona eh? Marekani uchumi wake ili uweze kukua lazima atahitaji vitu kutoka Ulaya na lazima atahitaji vitu kutoka Afrika. Sasa Urusi anaendelea kukata zile mitandao, kukata zile pipe, zile bomba. Na ndio maana mshirika wake Marekani wa kwanza yule Mfaransa, sasa hivi nyumbani kwao kuna umeme wa mgao. Mnaiji amekataa kupeleka uranium. Unaambiwa Ufaransa ni giza sasa hivi, wameshaanza kugawa umeme, kitu ambacho unaambiwa miaka zaidi ya miaka 100 haikuwahi kutokea. Sasa mashirika wake wa Marekani wakishadhoofishwa, wale ukiangalia Ujerumani, gesi imepanda. Mjerumani, Marekani alimdanganya Mjerumani, akaenda akapiga ile bomba la gesi lile. Sasa akawa anashutumu Urusi kwamba ndio amefanya ili Urusi aweze kuingia gharama na kuweza kulipa fidia. Sasa Urusi naye anaulizaje? Yaani mimi nijenge bomba alafu nikailipue mimi?
Anawaza.
Kwa faida ya nani? Ili weje? Unaona? Sasa wanamtengenezea Urusi mambo mbalimbali, yani vitu vingi vingi, ili aweze kushutumiwa, ili kumtengenezea, ili aweze kuaminika duniani kwamba ni mbaya au anasababisha machafuko au anasababisha vita. Lakini hawajui kwamba wanapozidi kumchafulia Urusi na ndio Urusi anazidi kupata umaarufu. Sasa mwisho wa siku watakuja kufeli, na ndio maana unaambiwa hata dunia 40% ya chakula inategemea Urusi, 35% ya mafuta inategemea Urusi, 60% ya gesi inategemea Urusi. Wao wanategemea Urusi ataenda kuomba nani? Ni nini ambacho Urusi ataenda kuomba? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu wakishaharibiana wote, ndio maana hata Putin anasemaje kwamba anaweza kaifanya Ulaya ikawa kama mbuga na ikabaki wanyama tu, lakini sitaki kufanya hivyo kwa sababu wote tunataka kuishi. Maana Urusi angekuwa na roho